Naomba nimjibu mtu mmoja anaitwa Nape Nnauye. Wangapi mnamjua? Nape Nnauye jana amesema Lissu anapaswa kushambuliwa na kila Mtanzania. Lissu anahitaji kupingwa na kila Mtanzania. Hiyo ni kauli ya Nape Nnauye jana. Hoja ya Nape anasema ati Lissu apingwe kwa sababu tu yeye ni mbaguzi. Sasa ubaguzi wa Lissu ni huu. Lissu alisema rais ambaye ni Mzanzibari, rais wa nchi hii ya Tanzania ambaye ni Mzanzibari, ametaifisha bandari za Tanganyika ama Tanzania bara, wakati za upande wa kule ziko salama. Rais ambaye ni Mzanzibari ametaifisha Ngorongoro, ametaifisha misitu ya nchi hii, ametaifisha ardhi. Leo mnagombana Morogoro kila kona, ati hiyo kauli ni ya kibaguzi. Sasa nataka tumwambie Nape, na mimi nimjibu Nape hapa kwamba wiki iliyopita kuna mbunge kutoka Zanzibar alisimama kwenye bunge hilo hilo ambalo jana Nape amezungumza, akasema watu wote wanaotoka bara, watu wote wanaotoka Tanganyika, wakiwemo wenyewe watu wa Morogoro, muingie Zanzibar kwa passport. Wangapi mna passport? Nyosheni mikono.
Hamna.
Anasema nyie mkienda kule Zanzibar mnaenda kuwaibia kazi zao, mnawaibia riziki zao. Kwa hiyo ili kuwapunguza msiende kule, muingie kwa passport. Na Nape alipiga magofu kumshangilia. Alafu watu wanaotoka Zanzibar waingie huku bara free, wanunue ardhi, waneemeke na ardhi ya bara, ila nyie kule ni marufuku. Nape kuona huo ni ubaguzi? Na wauliza jamani, Nape kuona huo ni ubaguzi? Sasa Lissu anayepigania bandari zetu, Lissu anayepigania ardhi zetu, hatuna ardhi nyingine ambayo Mungu alitupa isipokuwa hii tunayoishi. Lissu anapigania, anakosa gani? Ni ubaguzi? Kwani Samia sio Mzanzibari? Sasa nataka niwaulize, Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano, si ndio? Zanzibar na Tanganyika huku anaongoza yeye, si ndio? Mafuta Zanzibar, diesel na petroli ni shilingi 2800, hapa ni shilingi ngapi? 3,000 mia ngapi?
500.
3,500, si ndio? Sasa nani mbaguzi kati ya Samia na Lissu? Kwa nini bei ya mafuta Zanzibar isiwe sawa na huku? Umeme unaowaka Zanzibar pale unatoka huku bara, kule hawana umeme wa mgao wala haujui.
Ubaguzi. Ubaguzi.
Huku kila siku umeme unakatika. Sasa mbaguzi nani kati ya Samia na Lissu? Anayepaswa kukemewa ni nani kati ya Samia na Lissu? Hizi hoja za kitoto zikataliwe na kina Nape. Ni hoja za kipumbavu, ni hoja za uchawa, ni kwa sababu tu walipita bila kupingwa, walipewa ubunge wa mfukoni. Sasa wanampamba mama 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 mama, ndio kazi wanayoiweza wakati wananchi wao wanalia. Peoples.
Power.
Sasa nataka niwaambie kwa nini tunaandamana. Tunaandamana, tuna mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni madai ya katiba mpya. Tunahitaji katiba mpya ili iweze kuwawajibisha viongozi wa nchi hii. Katiba iliyopo haiwezi kuwawajibisha viongozi wa nchi hii. Viongozi wamekuwa majizi, kuanzia mtendaji wa kijiji mpaka rais wa mabango kule juu. Kuna rais ana mabango nchi nzima, mmeona? Sijawahi kuona rais ajiamini kama rais huyu. Kila eneo kuna bango anajitangaza yeye ni rais. Mabango yamekuwa mengi kuliko hata miradi ya maendeleo, kuliko hata miradi ya maji, kuliko hata miradi ya ardhi.
Mabango ya mkopo hayo.
Ndugu zangu watu wa Morogoro, tunahitaji katiba mpya ambayo italinda ardhi yetu. Leo hii ardhi ni mali ya rais kwa mujibu wa katiba ya sasa. Tunahitaji muwe na haki ya kumiliki ardhi yenu. Leo mnafukuzwa kama punda, mnafukuzwa kama mbuzi kwenye ardhi ya mababu zenu. Tunahitaji katiba itakayolinda hadhi yenu, itakayolinda ardhi yenu. Tunahitaji katiba mpya itakayolinda wafanyabiashara.
Wiki mbili zilizopita nimetoka Zambia, mfanyabiashara wa chini mpaka wa juu, wenye maduka hawa, wenye hardware na wengine, ana malipo moja tu serikalini, analipa mara moja tu 150,000 kwa hela ya Tanzania. Hakuna kodi nyingine yoyote, hakuna cha leseni, sio hakuna cha vati, sio hakuna cha nini. Ukishalipa 150,000 umemaliza biashara. Huku kwetu kuna majitu hajai kuwa wafanya biashara, yanaitwa ma TRA, yanakuja yanakukadiria wewe ulipe kodi kiasi gani. Tunahitaji katiba mpya ili tuweze kuwalinda hao wafanyabiashara. Tunahitaji katiba mpya itakayolinda haki za watu. Tunahitaji watu wawe na haki. Leo hii nyie mmekuwa watumwa, hamna haki ya kuwahoji viongozi. Leo anakuja mbunge hapa, unamwomba mbunge maji, badala umpige cross examination, umuhoji kwa nini hujaleta maji hapa. Leo anakuja waziri, baba tunaomba maji, badala umuulize kwa nini hujaleta maji hapa. Tunataka katiba mpya ambayo italinda haki za watu wetu. Jambo la pili, nimewambia tunaandamana kwa ajili ya mambo matatu. Jambo la kwanza ni katiba. Jambo la pili linalotuleta barabarani ni jambo la kuitaka serikali hii ya rais wa mabango ishushe gharama za maisha. Maisha yamekuwa magumu sana. Tunahitaji petroli ishuke bei, unga ushuke bei, mchele ushuke bei, bidhaa zingine zishuke bei, ili kila mtu anemeke. Tunajua hawa tunaowapigia kelele wanakula na kulala bure, kuanzia rais na mawaziri wake. Pengine hizi adha wazijui. Sasa sisi tumeingia barabarani kupeleka ujumbe kwamba tunahitaji serikali ipunguze gharama za maisha, kwa sababu gharama za maisha zinatokana na mfumuko mkubwa wa bei. Peoples. Jana nilikuwa nawaambia watu wa Dodoma, kwenye soko la dunia bei ya petroli kwa lita moja leo, ingieni kwenye simu zenu mgugu, bei ni shilingi 1230. Kuisafirisha hiyo lita moja mpaka bandari ya Dar es Salaam ni shilingi 100, inakuwa 1330. Lakini nenda kwenye kituo cha mafuta ni shilingi ngapi? 3000 mia ngapi? Serikali inachukua kodi zaidi ya 1800. Kwani ikiondoa hata nusu ya kodi, maisha si yanashuka chini jamani? Hiyo ni hoja yetu ya pili. Hoja ya tatu, kwa nini tunaandamana? Tunahitaji tume huru ya uchaguzi. Tunahitaji nyie wananchi ndio mchague viongozi wanaowataka, sio hao viongozi walioletwa na polisi. Alafu nyie polisi, nyie ndio mlitoboa mtumbwi mkidhani nyie, yaani mnatoboa mtumbwi ambao na nyie mko humo ndani. Oneni hii tabu sasa. Pengine nyie mnaenda na vitambulisho sheri, labda RPC wewe unaendaga na kitambulisho pale sheri, ukiwaonyesha hivyo wanakushushia bei ya mafuta. Pengine wewe kikokotoa akikuhusu. Tafadhali kuwa muungwana. Ninaumia ninapoenda fikiria Zambia, askari asiyekuwa na cheo chochote, mshahara wake askari asiyekuwa na cheo analipwa 1,100,000. Hapa ukija mshahara wa 1,100,000 ni labda inspector wa polisi, lakini sio corporal, sio constable, wanapewa mshahara kwenye kipeto hata hautoshi wali maharage. Tunawapigania nyie hata haki zenu. Msitoboe huu mtumbwi, mmetumika sana, mnaumia. Nchi hii ina rasilimali nyingi. Nyinyi wa kupewa, unalipwa mshahara kwa M-Pesa 500,000, 500,000, wali maharage inatosha, una familia. Nyinyi wa kulipwa 500,000, nyinyi wa kulipwa 400,000. Tunapambana kwa sababu tuna rasilimali nyingi nchi hii. Nyie mlipo mishahara mizuri, tuwaondolee mikikokotoo, lakini mmekuwa mnatumika kwenye uchaguzi. Jamani, mtubu na msirudie tena. Nataka niwaambie 2020 kuna rais alisema wapinzani wanachelewesha maendeleo. Sasa nahitaji mniletee soti, msinichanganyishe. Mlimsikia? Sasa hawa ndugu zangu polisi, wakurugenzi, sijui wakuu wa wilaya, wakakata wagombea wetu wote nchi nzima, wakapita wao wenyewe kwamba sisi wapinzani tunachelewesha maendeleo, tukasema sawa, tukakaa pembeni, wakabaki wao wenyewe. Nataka niwaulize, bei ya sukari ilikuwa shilingi 2500 wakati sisi wapinzani tupo.
Leo ni shilingi ngapi?
4,000.
Shilingi ngapi?
4,000.
4,000, si ndio?
Ndio.
Haya, nyama ilikuwa shilingi 3,000, sasa hivi kilo shilingi ngapi?
8,000.
Haya, bei ya bati ilikuwa shilingi 5,000, sasa hivi shilingi ngapi?
20,000.
Sasa hayo ni maendeleo au maumivu kwa wananchi?
Maumivu.
Sasa niwaambie, na nawapa msimamo, unaweza kupotea njia wakati wa kwenda, lakini sio wakati wa kurudi. Polisi safari hii mchague kunyoa au kusuka, ili tuwahesabu mapema kabisa, kwa sababu hatutakubali ujinga aliyotufanyia 2020 mtufanyie tena. Tutagawana nyama zenu. Tuwe serious. Haya maisha ni watoto wetu, haya maisha ni ya watoto wetu na wajukuu wetu. Hatutakubali mtu atuchezee. Kama ni mkuu wa wilaya tutaondoka naye, hatutamwacha hata kidogo. Tunaelewana jamani? Nyie jiandaeni kuelekea 2020. Hatutakubali tena, kwa sababu safari hii mliiba mchakato wa uchaguzi. Safari hii tutawatime kabla hata hamjaiba, tutawaiba nyie. Haijawahi mtajikuta mmeenda kukutana na Yuda Iskariota aliyemsaliti Yesu, na mtaanza kuulizana tumefikaje huko. Msipeleke huko jamani. Mwaka 2007 kule Kenya wenzetu wa Kenya walionya tunahitaji tume huru ya uchaguzi.
Washasikia, washasikia, washasikia.
Serikali kaweka pamba masikioni. Kilichokuja kutokea, wananchi waliingia barabarani, polisi wenyewe walitafutana, na hapo ndio ukawa mwanzo wa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi iliyopo Kenya mpaka leo. Weka mkono hapa tuagane, weka hapa.